Ubomozi wa nyumba wanaodaiwa kunyakua sehemu ya ardhi ya kampuni ya East African Portland Cement Athi River eneo bunge la Mavoko limeingia siku ya nne hii leo. Wengi wa wakazi wamefurushwa wakikosa pahali pa kuenda.
Kanisa zimeangushwa chini, mahali penye mtu angekimbia na aweze kujiokolea. Leo tunashindwa tutapeleka watu wapi? Tunashindwa hao watu ambao wengine hata nyumba zao zimeangushwa, walikuwa wameenda kazi, watakaporudi watajipanga namna gani?
Wakazi hao wamekadiria hasara tele ya mamilioni ya fedha kutoka kwa ubomozi huu, huku nyumba zao zikigeuka kuwa vifusi. Hii ni baada ya kupata ilani kutoka kwa mahakama, mzozo uliodumu mahakamani takriban miaka 10 zilizopita.
Kwa sababu hatukunyakua shamba, tulinunua mashamba. Sisi hakuna kitu tumekataa. Hata ikiwa shamba basi ni ya nani, hata kama serikali basi ikiamua shamba ni ya nani, sisi tuko ready kununua hiyo shamba. Sisi tuko ready kwa zile ploti ambazo tumekalia kuzinunua tena.
Wengi wao wamebaki kukesha kwa kibaridi huku wakikosa pahali pa kulala.
Tuone tu.
Wito wao ni kwa kaunti ya Machakos na serikali kuu kuingilia kati ili mhusika mkuu apatikane nao waweze kufidiwa.
We are being taxed hiyo levy ya bado ya housing, ya affordable housing. Wakati umeniangushia nyumba yangu, nimespend 5 million, nimespend 10 million, nimekopa kwa bank na bado nyumba yangu umeangusha. Tena naendelea kuchangia ule mradi. Kusema kweli, ukweli uko wapi?
Wamebaki kwa wasiwasi na majonzi tele wakiziokoa baadhi ya mali wanazoweza.
Politics aside, this is a crime against humanity.
Makanisa tano yameangushwa, shule tatu zimeangushwa. El Nino ndio hiyo, mtihani ndio hiyo inakuja. Why is it that you're doing that to us?
Obarasa Ignatius, Runinga ya IM, Machakos.